Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu msikilizaji, na mahali popote ulipo, napenda kuchukua nafasi ya kuweza kukukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri sana cha Saa ya Maombi. Na kwenye kipindi hiki tutaenda kuomba na tutaomba sana na tutaweza kuona Mungu akijibu maombi yetu ambayo tutaenda kumuomba. Lakini siku ya leo ya tarehe 9 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025 ni siku yetu ya kwanza ndani ya hii Saa ya Maombi. Na kama ambavyo tumetuma mwongozo mwingi wa maombi ambayo tutaenda kuyaomba, yapo kama maombi 16. Lakini leo ndani ya hii siku ya kwanza tutaenda kuomba maombi ya rehema. Tutakapomaliza kuomba maombi hayo ya rehema, siku nyingine tutaendelea na maombi kama ambavyo tumetuma mwongozo wetu. Na kwa nini leo tunaanza na maombi ya rehema? Tunaposema maombi ya rehema, tunazungumzia msamaha wa Mungu. Na tunapozungumzia rehema, tunazungumzia upatanisho ambao Mungu anautoa kati yake Mungu na mwanadamu. Na neno la Mungu linasema watu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo leo ikiwa ni siku ya kwanza, wote tunapoenda mbele za Mungu, wote hatujihesabii haki. Tunaenda kwa lengo la kwanza la kupatana na Mungu kwanza. Leo ni siku ya pekee ambayo tunatengeneza mahusiano yetu na Mungu. Nia ambayo tunayo siku ya leo, tunataka tumuone Mungu kwenye mwaka wetu wa 2025. Sasa nataka wote tukamwambie Mungu ndani ya maombi haya ya rehema, kabla hatujaleta mahitaji yetu kwanza, tunakupenda wewe Mungu, tunakutaka wewe Mungu, tunapatana na wewe. Kwa hiyo siku ya leo tunakuja mbele zako kwa rehema kwa sababu hatustahili. Tunakuja mbele zako kwa rehema kwa sababu mahusiano yetu na wewe hayako sawa. Kwa hiyo lengo la kwanza na nia ya kwanza yetu sisi wote tukiwa tunaunganisha mioyo yetu na imani zetu na nia zetu kwa kupatana na Mungu. Kwa hiyo mahusiano yetu na Mungu ni kitu kikubwa na kitu cha muhimu sana kuliko vitu vyote. Kama vile neno la Mungu ambavyo linasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Neno hili linatoka kwenye Mathayo 6 mlango wa mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo kwenye haya maombi ya rehema, lengo kubwa ni kumuonyesha Mungu ya kwamba siku ya leo ya kwanza tunataka mahusiano yetu na wewe Mungu yawe sawa kwanza. Tumekuchagua wewe kwanza badala ya mahitaji yetu yote tulionayo. Tunataka tutengeneze uhusiano wetu kwanza kabla ya kutengeneza jambo lolote. Tunakutaka wewe Mungu kwanza kwenye mioyo yetu. Tunakutaka wewe Mungu kwanza kwenye familia yetu. Tunakutaka wewe Mungu kwanza kwenye mwaka huu wa 2025 kabla hatujataka vitu vyote. Kwa hiyo tunapoenda kuomba maombi ya rehema, tunataka mahusiano yetu yawe mazuri na Mungu. Inawezekana ndiyo unayo mahusiano na Mungu, lakini tunapoenda mbele zake tunamuonyesha Mungu unyenyekevu zaidi. Ndio maana neno la Mungu linasema maombi ya rehema ni maombi ya msamaha. Unapoenda kuomba rehema, unaenda kutafuta msamaha. Kwa hiyo tunapoanza leo, tunasema sisi wote tunazo dhambi. Sisi wote tunacho kitu ambacho Mungu akiangalia haoni sababu ya kutusaidia watu wote kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo tunapoenda kuomba rehema, tunaenda kumwambia Mungu tusamee kwanza, tusafishe kwanza, kwa sababu neno la Mungu linasema kutoka kwenye Warumi 3 mstari wa 23, anasema hivi, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Neno la Mungu linasema kwa sababu wote, sio kwa sababu wachache, wote. Maana yake anamaanisha watu wote. Maana yake anamaanisha nyumba zote. Maana yake anamaanisha makabila yote. Maana yake anamaanisha mimi na wewe unayenisikiliza. Wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu tunajua tumefanya dhambi, kwa hiyo leo tunaenda mbele zake kuutafuta utukufu wake kwanza. Tukiupata utukufu wa Mungu kwanza, mengine yote tunayoyataka ndani ya utukufu wake tutayapata. Lakini utukufu wa Mungu Haupatikani sehemu nyingine yeyote, bali utukufu wa Mungu umefungwa ndani ya rehema. Ndio maana nimesema leo, kabla hatujapeleka mahitaji mengine yote ambayo tumemwandikia Mungu ndani ya mwaka huu tutaenda kumuomba, tunaanza kumtaka yeye. Haina maana tulikuwa hatujui tutaanza na rehema, lakini tulitaka kumuonyesha Mungu tunavyo vitu tunavyovihitaji, lakini Mungu, kwa sababu tunakupenda wewe, tunao uwezo wa kuweka vitu vyote tunavyovihitaji tukakuweka wewe kuwa wa kwanza. Ndiyo maana tunaenda mbele zake kwa rehema. Kwa hiyo leo kila mtu anayesikia sauti hii, kila mtu anayesikia anaosikiliza muda huu, unapoenda mbele za Mungu hautaenda kumwambia Mungu neno lolote, bali utaenda kuomba toba, bali utaenda kuomba rehema. Rehema ni toba ya kweli ambayo mtu anamuomba Mungu kutoka ndani ya vilindi vya moyo wake, kutokana na dhambi alizozifanya au asizozifanya, anazozijua au asizozijua, alizozisikia au asizozisikia, dhambi za kurithi au dhambi alizozifanya mwenyewe au dhambi alizozikuta au dhambi zilizotengenezwa. Maombi ya rehema yanao uwezo ya kuondoa yote. Ndiyo maana nikisoma kwenye neno la Mungu tena kwenye Kutoka 25 mstari wa 22, neno la Mungu linasema hivi: nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema nami nitaonana nawe hapo. Maana yake siku ya leo tunapoanza maombi haya, kuna mahali Mungu anategemea kuonana na wewe na kuna mahali Mungu anategemea kuzungumza na wewe, lakini hapo mahali Mungu ametutajia, anasema hivi: nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe hapo nilipo juu ya kiti cha rehema. Kwa hiyo neno la Mungu linasema Mungu ameketi kwenye kiti cha rehema. Ndiyo maana tunao ujasiri wa kwenda mbele zake. Ndiyo maana mtu unaweza ukawa unajiona una dhambi, mtu unaweza ukawa unajiona una makosa, au wewe unamjua mtu anayo dhambi au mtu anayo makosa, lakini tunaishi kwa sababu ni rehema za Mungu ya kwamba hatuangamii. Na neno linaendelea kusema nitaonana na wewe hapo juu ya kiti cha rehema. Ndio maana Mungu ametupa nafasi wote kukiendea kiti chake cha rehema. Alafu anasema hivi, kwenye hicho kiti cha rehema kuna nini ambacho Mungu atatufanyia leo? Anasema hivi, katikati ya hayo makerubi wawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo tunapoendea kiti cha rehema, kwenye hicho kiti cha rehema kuna katikati, ambapo hapo katikati kwenye kiti cha rehema kuna makerubi wawili, ambao hao makerubi wawili watatuona kwenye hicho kiti na Mungu ataweza kuzungumza kwa habari ya mambo yatakayotupasa kufanya. Kwa nini tunataka tukaombe rehema kwanza? Kwa nini kabla ya jambo lote tunamwendea Mungu na maombi ya toba ya rehema? Kwa sababu ndugu unayenisikiliza, kwa sababu familia unayenisikiliza, neno la Mungu linasema tazama, nyakati hizi ni nyakati za uovu, lakini rehema zitatuweka salama. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu kwa sababu nyakati hizi ni nyakati za uovu. Watu wengi wametenda maovu, watu wengi wamefanya dhambi, wengine kwenye kabila za nyumba za baba yao kuna uovu. Kwa hiyo kwa sababu ya rehema Mungu atatuweka salama. Kwa hiyo lengo la kuomba rehema usiku wa leo, tunataka kutangaza usalama kwanza kwenye maisha yetu. Tutangaze usalama kwanza kwenye familia zetu. Tutangaze usalama kwanza kwa watu tunaowapenda. Tutangaze usalama kwanza kabla ya jambo lolote, ili tuwe na uhakika ya kwamba tuko salama, kwa sababu neno la Mungu linasema, ukisoma kwenye Maombolezo 3 mstari wa 22 anasema hivi, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Kwa hiyo Mungu anatuita leo kwa mbele zake ili tusiangamie. Kwa sababu gani? Kwa kuwa rehema zake hazikomi. Kwa hiyo kinachotufanya tusiangamie na kitakachotufanya tusiangamie Kwenye mwaka huu wa 2025 ni kwa sababu ya huruma zake Mungu alizo nazo kwenye maisha yetu, na kwenye hizo huruma zake tunazipata kwenye rehema zake, ambazo hizo rehema hazitakoma kwenye maisha yetu. Ndiyo maana leo nataka tuanze nazo, ili Mungu atakapoangalia nyumba yako, Mungu atakapoangalia nyumba yangu, Mungu atakapoangalia nyumba ya familia ndugu unaowapenda, Mungu atakapoangalia ukoo wako, aone rehema kwanza. Aone kiti chake cha rehema. Kinachotufanya tusiangamie ni kwa sababu Mungu ameketi kwenye kiti chake cha rehema, na neno la Mungu linaturuhusu tukiendee kiti cha rehema kwa ujasiri. Sasa tutawezaje kukiendea kiti cha rehema kwa ujasiri kama hatutaiomba hiyo rehema kwanza ikae kwenye nyumba yetu, ikae kwenye familia zetu, ikae juu yetu, ili tuwe na uhakika na ili shetani asitushutumu kwa mabaya. Kwa hiyo leo, usiku wa leo, kila mtu ataenda kufungua moyo wake katika toba ya kweli, ndani ya moyo wake katika rehema. Tutanyunyiza mioyo yetu mbele za Bwana, tukiomba Mungu haturehemu, tukiomba Mungu atusaidie. Tutamwambia leo Mungu tusaidie, tutamwambia leo Mungu tunakuhitaji, tutamwambia leo Mungu kabla hatujafanya jambo lolote tunaanza na wewe, tunaomba rehema zako zitupe nafasi, kwa sababu ndugu unayenisikiliza, ndani ya rehema kuna kibali cha Mungu, ndani ya rehema kuna kuridhiwa na Mungu. Leo tunataka kuona Mungu akituridhia kabla hatujamwambia jambo lolote. Mungu akikuridhia, kazi unayoitaka utaipata. Mungu akikuridhia, ndoa unayoitafuta utaipata. Mungu akikuridhia, magonjwa yanayokusumbua utapona. Mungu akikuridhia, amani unayoitafuta utaipata. Mungu akikuridhia, madeni makubwa yanayokusumbua, yanayokusababisha usilale kwenye kitanda chako yataondoka. Kwanza Mungu lazima aturidhie. Akikuridhia, kibali kitafanya wakuu wakutafute. Na kwa nini tunataka tuombe maombi haya ya rehema kabla hatujaomba jambo lolote? Ngoja nikukumbushe ndugu msikilizaji, huu ni mwaka wa 2025. Ili ni lango kubwa mno. Ili lango linapitisha viongozi, linapitisha wakuu, linapitisha nafasi kubwa. Kwa hiyo Mungu akikuridhia ndani ya mwaka wa 2025 utakaa salama. Lakini hatuwezi kuridhiwa na Bwana kama rehema zake hazitatufunika. Na tunapoanza kuomba maombi haya ya rehema ili tuweze tupate kibali mbele zake, hatupati kibali tu peke yake kwenye rehema, bali unapata kibali na unapata na akili nzuri, akili itakayokusaidia ujue nini cha kufanya, wapi na saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu neno la Mungu linasema, ukisoma kwenye Mithali 3 mstari wa 3 mpaka wa 4, anasema hivi: rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Hichi ndicho kitu tunaenda kufanya leo, ikiwa siku ya kwanza. Rehema za Mungu zisifarakane na sisi. Kwa hiyo tunaenda kujipatanisha na rehema za Mungu. Tutaenda kumwambia Mungu uturehemu, Mungu uturizie. Tumechagua rehema zako kujifunga kwenye shingo zetu. Tunaziandika juu ya ubao wetu. Kuandika juu rehema kwenye ubao ni juu ya paji lako la uso, ili kila mtu akikuangalia kwenye paji lako la uso aone imeandikwa umerehemiwa, aone imeandikwa umeridhiwa, aone imeandikwa umependwa, aone imeandikwa umefunguliwa, aone imeandikwa umesamehewa, kwa sababu rehema ni msamaha. Kwa hiyo utakapokuwa umesamehewa, kila mtu ambaye anataka kukishikia kibao cha kwamba kukuonyesha wewe ustahili, Mungu anakuwa amefuta. Amefuta wapi? Kwa sababu mwezi wa kwanza tulienda mbele zake tukaomba rehema zake, na kama ambavyo tumesoma hili andiko tukisema tunakutana na rehema mbele ya kiti chake cha rehema, pale Mungu ndo anazungumza na sisi. Kwa Kwa hiyo wewe mtu ambaye unasema mimi sijawahi kumsikia Mungu, sio kweli. Leo kwenye haya maombi ya rehema utaenda kumsikia Mungu. Leo kwenye haya maombi ya rehema utaanza kuona malaika, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi. Anasema hivi, juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi wawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo kwenye rehema, unapoenda mbele za Mungu kwenye rehema, kuna makerubi wawili. Au makerubi wawili watazungumza na wewe. Kwa hiyo utaisikia tu sauti ya Mungu ikikwambia, katika mwaka huu usiende huko, ndani ya mwaka huo usifanye hivi. Kwa sababu gani? Nimekurehemu, nimekuhurumia. Utamsikia Mungu akisema na wewe. Rehema inaleta sauti ya Mungu. Rehema inaleta ndoto za Mungu. Rehema inaleta mafunuo ya Mungu. Rehema inaleta akili za Mungu. Rehema inafungua macho, utaona ya kupasayo kufanya. Rehema inaleta maonyo ya Mungu. Mungu atakuonyesha, atakwambia hii ni dhambi, haya ni makosa yapo kwenye ukoo wenu, hizi ni dhambi ndio zinafanya wewe unapitia kwenye hii changamoto. Kwa hiyo popote mahali ulipo muda huu, ndugu msikilizaji, tunaenda kuomba. Naomba ufungue moyo wako, naomba ufungue akili yako, naomba umimine moyo wako mbele za Bwana. Baada ya maombi haya tutaweza sasa kwenda kumwambia Mungu mahitaji yetu, vitu ambavyo tunavitaka. Huu ni mwaka mwingine Mungu ametupa rehema. Hatuwezi kusema tunaanza tu bila ku acknowledge hichi kitu Mungu amefanya kwetu. Lazima tumuonyeshe Mungu ya kwamba tunajua hatukustahili, kwa sababu rehema ina kawaida ya kumstahilisha mtu mahali ambapo hakustahili. Ndio maana tunaenda nayo leo mbele za Mungu. Kwa hiyo nitasema maneno hapa na wewe utayafatisha ya kwamba Mungu leo naomba unirehemu. Mungu naomba leo unisaidie. Mungu naomba leo unifungue. Mungu naomba leo uniinue. Lakini kabla ya mambo yote nakutaka wewe kwanza. Mimi nikae ndani yako ndani ya mwaka huu, na wewe ukae ndani yangu, ili niweze kuomba jambo lolote mbele zako nilipate. Lakini sitaweza kupata chochote kama hautanirehemu. Sitaweza kupata kitu chochote kama kibali chako hakitakaa na mimi. Sitaweza kupata kitu chochote kama huruma zako hazitaniangalia. Na neno linasema ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii. Kwa hiyo ukiona unaangamia, muulize Mungu, huruma zako ziko wapi? Rehema zako ziko wapi? Kwa hiyo leo tunatengeneza msingi wetu wa maombi kwenye rehema za Mungu. Mtu wa Mungu, hebu mahali ulipo nyanyua mikono yako, hebu mwambie Mungu asante. Baba, tunakushukuru.
Asante e Mungu, katika jina la Yesu.
Randa kababa shataya yendo koria masakataya.
Ninakushukuru kwa ajili ya rehema zako. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Asante maana umesema nami. Asante maana kwenye somo hili nimekusikia ya kwamba wewe kwangu ni wa kwanza, ya kwamba ninatakiwa kukutafuta wewe kwanza, ya kwamba ni kwa huruma zako mimi siangamii.
Risha taya manda kabade raka masha kataya renda kababasakataya orama shakataya mande.
Bwana Yesu ninakushukuru.
Baba riko taya mande, tunakushukuru kwa ajili ya mwanzo huu mwema.
Bwana Yesu ninasema asante. Asante kwa rehema zako. Asante kwa rehema zako.
Tunakushukuru kwa ajili ya mwanzo huu mzuri Baba.
Asante kwa huruma zako maishani mwangu e Bwana.
Tunakushukuru Baba kwa maana wewe ni mwaminifu.
Nami ninakuja mbele zako nikiomba rehema.
Tunakutambua wewe ni Mungu wa rehema.
Nami ninakuja mbele zako nikiomba rehema.
Riko shata ya manda kabade yeko raka mama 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 reko mashakata ya mande yeko riaka masakataya Yanda baba baba, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako.
E Yesu mwana wa Daudi unirehemu. E Yesu mwana wa Daudi unirehemu. E Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ninaomba unirehemu. Rehemu moyo wangu, rehemu mawazo yangu, rehemu nafsi yangu, rehemu mtu wangu wa ndani. E Mungu unirehemu. E Mungu unirehemu. Baba, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Naona kuna familia mnatusikiliza zaidi ya wawili. Shikaneni mikono, anza kuzitia rehema za Mungu juu ya nyumba yenu.
Yesu unirehemu. Yesu unirehemu. Yesu unirehemu.
Anza kuziitia rehema ya Mungu juu ya familia yenu.
Unirehemu kwa damu yako. Unirehemu kwa damu ya Yesu.
Hii andaka baba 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 baba.
Baba naomba unirehemu.
Wengine unalisikiliza mume na mke, shikaneni mikono, itia rehema za Bwana, itia rehema za Bwana, itia rehema za Bwana.
Baba naomba unirehemu. Baba naomba unirehemu. Baba naomba unirehemu. Yesu rehemu familia yangu. Baba rehemu uzao wangu. Baba rehemu wazazi wangu.
Randa kababa baba baba, renda kababa baba baba.
Yesu unirehemu. Yesu unirehemu.
Baba, tunaulizia rehema zako Baba, tunaulizia rehema zako.
Yesu unirehemu. Yesu unirehemu. Ndani ya mwanzo huu e Bwana Yesu unirehemu.
Hianda kabade risha tapasakataya.
Naomba unirehemu. Wewe ukimrehemu mtu huwa unamridhia.
Baba, tunaomba rehema zako Baba, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako usiku wa leo, tunaomba rehema zako usiku wa leo, tunaomba rehema zako kwa damu ya Yesu, tunaomba rehema zako Baba.
Yesu unirehemu. Unirehemu na uniridhie. Unirehemu na uniridhie. Rehemu maisha yangu, rehemu kazi yangu, rehemu mji wangu. Yesu unirehemu. Rehemu kuenenda kwangu, rehemu kukaa kwangu, rehemu kulala kwangu, rehemu kuamka kwangu, rehemu kunena kwangu, rehemu mwenendo wangu.
Yanda baba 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 reko shata baba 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 yekoria kama sakataya oramanda kaba baba baba.
Yesu rehemu maisha yangu.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Baba rehemu uchumi wangu.
Rishata Pasakataya oramba baba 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 orakamasakataya mande.
Yesu nirehemu, Baba unirehemu, Yesu nirehemu. Rehema zako, rehema zako maishani mwangu, rehema zako maishani mwangu, rehema zako kwenye mwili wangu, rehema zako kwenye afya yangu.
Hata kama hujui kuomba wewe sema Bwana ni rehemu, sema Mungu ni rehemu, sema Yesu ni rehemu. Rikamashaka paramanda kabababa riamanda kababababababa.
Baba unirehemu, Baba unirehemu, ukanioshe kwa hisopo, ukanioshe kwa damu ya Yesu, ukanitakase, ukanioshe, ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Omba rehema, omba rehema. Riamashaka parakataya rianda kababababababa rekoma saka papa papa papa. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba nipe msamaha wako, Baba nipe msamaha wako. Yesu nirehemu, Yesu nirehemu, Yesu nirehemu, Yesu nirehemu.
Tunaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba Baba uturehemu, tunaomba Yesu uturehemu, tunaomba Yesu utusikie katika jina la Yesu Kristo.
Mimi sijihesabii haki, ninajua nimetenda dhambi na nimepungukiwa na utukufu, na ndio maana leo ninakuja mbele zako, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu.
Ninaomba rehema zako kwenye maisha yangu, ninaomba rehema zako kwenye maisha yangu. Baba, ninaomba unirehemu. Baba, ninaomba urehemu maisha yangu. Baba, ninaomba urehemu maisha yangu.
Rehemu maombi yangu, rehemu maombi yangu, rehemu mipango yangu ya mwaka 2025.
Baba, ninaomba urehemu nyumba yangu. Baba, ninaomba unirehemu ndani ya mwaka huu 2025.
Yesu nirehemu, rehemu biashara yangu, rehemu mahusiano yangu.
Yanda baba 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 rekoba shata ya mande.
Yesu nirehemu, Yesu nirehemu, Yesu nirehemu.
Hakikisha unaomba, hakikisha unaomba. Yekoro baba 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 raka baba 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 yekoria kama sakataya rekomanda kaba baba baba.
Baba unirehemu, unisamehe, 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 unipe toba ya kweli, unisamehe, unisamehe, na unipe kusemezana nawe, na unipe kuonana nawe kwenye kiti chako cha rehema, unipe kukusikia wewe kwenye kiti chako cha rehema, unipe kukaa ndani yako nawe ukae ndani yangu.
Tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu. Tunaomba rehema Yesu, tunaomba rehema Bwana Yesu, tunaomba rehema Bwana Yesu. Tunaomba uturehemu watoto wako, tunaomba uturehemu wana wako, tunaomba uturehemu Baba.
Yesu nirehemu, Yesu nirehemu, Yesu nirehemu, Yesu nirehemu.
Usiku wa leo urehemu, siku ya leo Baba uturehemu.
Uondoe dhambi zangu, ufute dhambi zangu, ugeuze uso wako, usitazame makosa yangu.
Baba ufute dhambi zetu, Baba ufute makosa yetu. Yanda baba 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 rakamanda kabade yekoria kamasakataya yenda baba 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 raka mama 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 yakara baba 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 rashata patapa oria masakataya mande oria kama sakataya.
Yesu nirehemu, Yesu nirehemu, Yesu nirehemu. Ukanioshe, ukanifanye kuwa safi kama theluji, ukanioshe, ukanifanye kuwa safi kama sufu. Yesu nirehemu, Baba unirehemu, Yesu nirehemu, ukanisamehe, ukanisamehe, unihurumie, unihurumie, hurumia maisha yangu Bwana, hurumia familia yangu e Bwana, hurumia mipango yangu e Bwana, hurumia afya yangu e Bwana.
Endelea kuomba usiache. Mwambie Yesu ni rehemu, mwambie Yesu ni rehemu, mwambie Yesu ni hurumie, mwambie Yesu nisikie, mwambie Yesu niangalie. Riamanda kabade oria kababa baba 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 reko masakataya masakataya.
Yesu, tazama wazazi wangu Baba, uwarehemu, Baba uwarehemu, Baba uwarehemu, Baba uwarehemu, maana ni kwa rehema zako sisi hatuangamii.
Rehemu lango hili la 2025. Rehemu maisha yetu Baba, rehemu maisha yetu, rehemu maisha yetu.
Yesu turehemu, utuondoe kwenye maangamizi Baba, uturehemu, utuondoe kwenye maangamizi.
Ramanda kababa baba oria kamasaka papa papa rianda kababa.
Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu.
Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, rehema zako Baba, uturehemu maisha yetu, uturehemu maisha yetu, uturehemu maovu yetu, uturehemu dhambi zetu, uturehemu makosa yetu, uturehemu, uturehemu.
Baba tunaomba rehema zako, Baba tunaomba rehema zako, maana rehema zako ni mpya kila siku, maana fadhili zako ni mpya kila asubuhi. Yesu turehemu, Yesu turehemu. Baba utusamehe, Baba utusamehe, Baba utusamehe, Baba utusamehe.
Yekoria masakataya yanda baba baba oriaka masakataya oriaka mandaka baba baba oriaka mashaka baba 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 rikoba sakataya.
Sisi tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wako e Bwana. Yesu turehemu. Na ndio maana tunakuja mbele zako tukiomba toba, tunaomba toba na rehema zako e Bwana, na rehema zako Bwana, maana tunajua sisi hatustahili, maana tunajua sisi hatustahili.
Tunasogea mbele ya kiti cha rehema, tunasogea mbele zako Mungu mwaminifu. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu.
Baba, tujihesabie haki mbele zako, bali damu ya Yesu ikatustahilishe, bali damu ya Yesu ikatustahilishe, bali rehema zako zikatustahilishe.
Tunaomba rehema Bwana juu ya uzao wetu, tunaomba rehema Baba juu ya nyumba zetu, tunaomba rehema Baba juu ya ndoa zetu, tunaomba rehema Baba juu ya mahusiano yetu, tunaomba rehema Baba juu ya kazi zetu, tunaomba rehema Baba juu ya biashara zetu, tunaomba rehema Baba juu ya mawazo yetu, tunaomba rehema Baba juu ya wanafunzi wetu, tunaomba rehema Baba juu ya miezi yetu.
Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu. Yesu naomba unirehemu, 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 Yesu naomba unirehemu. Rehemu maisha yangu, rehemu maisha yangu, rehemu maisha yangu, rehemu maisha yangu, rehemu mahusiano yangu, rehemu uchumi wangu, rehemu kazi yangu.
Oya kabade oria kamanda kabade oria kamasakataya.
Erakana masakataya, eriakana mandebrerebosia, erakana masakataya.
Baba ninaomba unirehemu, Baba ninaomba uniridhie ndani ya mwaka huu, uniridhie siku ya leo, uniridhie.
Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu.
Ninaomba rehema zako niweze kuona uso wako, ninaomba rehema zako niweze kuona mapenzi yako, ninaomba rehema zako niweze kuona.
Eriakana masakataya, eritatatatata, erapana masakataya. Yesu nirehemu, Yesu nirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu.
Na mkono wako, ninaomba rehema zako niweze kusikia sauti yako.
Najua nimekosa, najua nimekosa, najua nimepungukiwa na utukufu.
Ramanda kabababa yekoria kamanda kabade. Hakikisha unaomba, mwambie Mungu akurehemu juu ya madeni ulionayo, mwambie Mungu akurehemu juu ya mahusiano yako na wewe.
Yesu nirehemu, Baba unirehemu, nipe mwanzo mpya, nipe mwanzo mpya, tenda jambo jipya ndani yangu, nalo likachipuke.
Orababababababa rianda kabababababa yanda baba baba riko masakataya rabashata pataya reko bashata ya mande oria kamasaka payaka ria masakataya rakamanda kababa rakamanda kababa.
Erakana masakataya. Yesu nirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu, maana ni kwa rehema zako mimi siangamii, maana ni kwa rehema zako mimi siangamii, maana ni kwa huruma zako.
Rehemu hatua zangu, rehemu mikono yangu, rehemu afya yangu, rehemu, rehemu Baba.
Erakana masakataya, mimi siangamii. Yesu nirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu.
Ria manda kabade ria kabasakataya reko masakapa ria manda kababa ria baba baba ria kababa baba.
Yesu unirehemu, rehemu mji wangu, rehemu mji wangu, rehemu mji wangu.
Ni rehemu mimi mwanao, ni rehemu mimi mwanao, rehemu mimi mjali wako, ni rehemu mimi mja wako, rehemu Baba.
Orakana masakataya, oriakana masakandaya, erabababa, erabababa, erabana masakataya, erikona mande, eriantara baba, erapana masakana mahaya, oriakona mande.
Sikia sauti yangu, sikia maombi yangu, nisikie Baba. Ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu Baba, nirehemu Baba, nirehemu Baba, nirehemu Baba, nirehemu Baba, nisaidie Baba, niponye Baba, nisaidie.
Baba unirehemu, Baba unirehemu, orakana masakataya. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe.
Nirehemu kwa damu yako, nirehemu kwa huruma zako, nirehemu kwa neno lako, nirehemu, nirehemu Mungu wangu.
Orakana masakataya, erakana mande, oriakana masakana mahaya, erabababa, erabababa.
Oya baba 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 rabashanda kabade rekomanda kabasakataya oria kamasataya mande.
Yesu nirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu.
Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako.
Ikoriana masakataya, tunaomba rehema zako e Bwana, tunaomba rehema zako e Bwana.
Akabasakataya oria manda kabababa.
Erakana masakataya, Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Mungu akurehemu, mwambie Mungu arehemu maisha yako, mwambie Mungu arehemu mipango yako.
Rehemu nyumba ye Bwana, rehemu maisha yangu e Bwana, rehemu mipango yangu e Bwana.
Wewe unaijua hali ya kwenu, wewe unaujua uhalisia wako, wewe unajua hali ya moyo wako, wewe unajua yanayokusibu.
Baba rehemu maombi yangu. Eriko na masakataya, oriko na mande, rehemu miradi yangu, rehemu uchumi wangu, rehemu biashara zangu.
Mwambie Mungu nakutaka wewe kwanza, naomba rehema zako. Nimesikia rehema zako ni msamaha, nimesikia rehema zako ni upatanisho, nimesikia rehema zinaondoa kiambaza cha kati.
Erakana mande, lakini wewe kwangu, wewe kwangu, wewe wa kwanza, lakini wewe kwangu, wewe kwangu, wewe wa kwanza.
Yanda baba oria kama sakataya ria kamanda kabade.
Erakana masakataya, erakana masakataya. Mimi ninashuka chini, mimi ninashuka chini sana, ili wewe uinuliwe, ili wewe uinuliwe, uinuliwe kwangu, uinuliwe maishani mwangu, uinuliwe kwenye afya yangu, uinuliwe kwenye njia hii ninayoipitia.
Malaika zako wanitokee, malaika zako waniangalie, uso wako uniangalie, kama ulivyorehemu Israeli Baba, ukawakumbuka kuwaondoa kwenye nchi ya Misri. Baba, ninaomba uturehemu, rehemu na sisi mwanzo wetu, rehemu na sisi mwanzo wetu.
Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, unirehemu kwa damu ya Yesu, unirehemu kwa damu ya Yesu, unirehemu kwa damu ya Yesu.
Barada kabade ria kamanda kabade. Endelea kuomba, endelea kuomba, usiseme sijui kuomba. Mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu niangalie, mwambie Mungu nisikie.
Baba unirehemu, Baba unirehemu. Yesu nisaidie, Yesu unirehemu, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu patana na mimi.
Sema Mungu ni rehemu, mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu niinue. Sema Mungu patana na mimi, mwambie Mungu nakuhitaji.
Baba ninakuhitaji, Baba patana nami, Yesu patana nami, unisamehe Bwana, unirehemu e Bwana.
Randa kababababa rababababa rakashataba. Ni rehemu, ni rehemu, ninaomba mbele zako, nimeingia kwenye saa ya maombi Baba, ninautafuta uso wako Baba, ninakutafuta wewe kwanza.
Erakana masakataya, eriakona masakataya. Yesu nirehemu, Baba patana nami, Yesu patana nami, unisamehe, unirehemu, unirehemu, uniridhie, unirehemu, uniridhie.
Yanda baba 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 rakashata ramadakabade rabasaka rakamanda. Zipo dhambi nimefanya nisamee, zipo dhambi sijafanya nisamee.
Baba rehema zako, Baba rehema zako.
Rakabababababa rakabasataya oria baba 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 orakamanda kabade orakamasakata orakababasaka rakababababa rakamanda kabade riakamasakataya rekomasakataya riakamanda kabade riakamanda kabade riakamasaka rakamanda kabadaya oriakamanda kaba rabababababa rakabasakataya rakamasakataya ramanda kababababa.
Yesu nirehemu, Yesu nirehemu, rehemu hatua zangu, rehemu mienendo yangu, rehemu binti wangu. Erakana masakataya, eriakona masakataya. Baba unirehemu, Baba unirehemu, Yesu nirehemu, Baba unirehemu. Kwa wingi wa fadhili zako unirehemu, kwa wingi wa fadhili zako unirehemu, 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 unirehemu. Baba ninaomba unisamehe, Baba ninaomba unisamehe, Baba ninaomba unisamehe.
Mwambie Mungu ondoa laana, rehemu laana za familia yetu, rehemu laana za familia yetu, ondoa laana kwenye ukoo wetu, ondoa laana kwenye malango yetu.
Orakarabasakata. Ondoa laana, uondoe laana kwenye ukoo wetu, ondoa laana kwenye familia yetu, ondoa laana kwenye ukoo wetu.
Yakapasata randa kabababa oriakamasakataya oriakamasakataya oriakamandakabade oriakamasakataya rakamasakataya oriakamasakataya rabababababa.
Yesu turehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu, Yesu turehemu, rehemu ukoo wetu, rehemu familia yetu, Baba uturehemu, orehemu ndugu zangu, oye koriana masakataya. Yesu turehemu, Baba uturehemu, rehemu malango yetu, rehemu malango yetu, rehemu malango ya mama yangu, rehemu malango ya baba yangu.
Endelea kuomba, usiache. Endelea kuomba usiache. Yakabasataya ramandakabade riekobasakataya riandakabababasaka yekoriamasaka.
Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu.
Mwambie Mungu rehemu, rehemu juu ya laana ya kutokuolewa, rehemu hii juu ya alama kwa habari ya uchumi, rehemu Baba, rehema zako, rehemu kwa habari ya hizi laana kwenye ukoo wangu, rehemu nyumba yangu, rehemu.
Yesu rehemu malango yetu. Erakana masakataya, era papa papa, era pana masakana mahaya, oriakana masakataya, orakana masakataya, eriakona mande, era baba baba, orikona masakataya.
Patana na mimi kwanza Baba, patana na familia yangu, patana na moyo wangu, rehemu, rehemu hali ya maisha yetu, nirizie, ni rehemu Baba, nikubali, nikubali Baba, nikubali, nikubali.
Wewe ukimrehemu mtu huwa unamridhia, huwa unamridhia. Baba nirehemu, niridhie, nirehemu, niridhie, nirehemu, niridhie.
Yekoriamandakabade rakamasakataya.
Baba unikubali, Baba unikubali.
Hakikisha unaomba usiache. Riandakabade yekorakamasaka yanda kabasakataya rakamasakapataya rekobashakataya.
Patana nami, patana na nyumba yangu, patana na ukoo wangu, patana na familia yangu, patana na wazazi wangu, patana na uzao wangu.
Kwenye rehema kuna upatanisho, kwenye rehema kuna upatanisho.
Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu.
Mungu anapatana na wewe, endelea kuomba. Mungu anapatana na ukoo wako, endelea kuomba.
Yesu patana nami, Baba patana nami.
Mungu anapatana. Rashataya reko shatarababa rekoba sakatara rekoba sakataramande rieko masakataya.
Erakana masakataya, Yesu patana nami. Erakana masakataya, oriakana masakataya, era papa papa, era baba baba, oriakana masakataya.
Mwambie Mungu apatane na mwili wako, mwambie Mungu apatane na afya yako, mwambie Mungu apatane na nafsi yako.
Yesu patana nami, Baba patana nami.
Yakata rashadaba reko masakataya riakamasakapaya oriamandakabade riamasakapaya ramandakababa rakamasataya oriakamandakababa orakamasakataya.
Orikana masakataya. Yesu turehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu. Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Yekoriana masakataya, erakana masakataya.
Rehema Baba, rehema, rehema Baba, rehema, rehema Baba, rehema.
Yesu turehemu, Yesu turehemu, Baba uturehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu.
Usiku wa leo, siku ya leo, tarehe ya leo, tunaomba rehema, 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 rehemu anga langu Baba, rehema jata mazandaka bade iyakapasakataya riamandaka baba randa kababa baba ria shatarama sakataya iyakarama ndakabadaya riakapasakataya randa kabasakataya.
Rehemu ardhi yangu, rehemu ardhi yangu, rehemu mji wangu. Erakana mande. Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Baba patana nami, Baba patana nami, patana na malango yangu, patana na nyumbani kwangu, patana nami e Bwana.
Mwambie Mungu, najua niligombana na wewe, lakini leo nimerudi kwako, ni rehemu.
Erakana masakana mahaya, erakatata
Najua Mungu nilikuacha nikaamini waganga.
yekoriana masakataya, era papa, era bana masakataya.
Najua Mungu kuna siku niligombana na wewe, kuna siku nilichoka.
Patana nami e Bwana, patana nami e Bwana.
Mwambie Baba, leo naomba unirehemu, leo naomba upatane nami, leo naomba upatane nami, leo naomba unirehemu Baba, leo naomba unisikie Baba, leo naomba unirehemu Baba.
Yesu ni rehemu, Yesu ni unirehemu, Yesu ni rehemu. Erakana masakataya. Yesu ni rehemu. Baba naomba unisikie, Baba naomba leo unirehemu.
Yekoraka manda kabade yanda kabasakata.
Eriakana masakataya. Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu.
Endelea kuomba usiache. Ramanda kabadaya oraka masakataya rekomanda kabade rekoba shakataya randa kabade riakabasakataya rianda kabasakata rianda kabade rianda kabasakataya rianda kababasakata.
Erakana masakataya, oriakana masakataya, era baba, era baba, oriakana masakataya. Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu.
Mwambie Mungu, usiangalie dhambi zangu, wewe naomba unirehemu.
Baba usiangalie dhambi zangu, wewe unirehemu.
Mungu, usiangalie wingi wa uovu wangu, wewe naomba unirehemu.
Yekoriana mande, usiangalie wingi wa uovu wangu, Baba unirehemu.
Usiangalie wingi wa kukosa imani kwangu Baba, nirehemu, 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 nirehemu.
Usiangalie wingi wa kukosa imani kwangu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu.
Nikumbuke Yesu, nikumbuke. Sikia sauti yangu, nisaidie.
Nikumbuke Yesu, sikia sauti yangu Yesu, unisaidie, unisaidie Yesu.
Iyabasaka remandakabade riakabasaka riandakabade randakabababa.
Rehemu, mrehemu baba yule, mrehemu mama yule, mrehemu kaka yule, rehemu familia ile, rehemu biashara ile.
Rehemu ifamilia Baba, rehemu maisha yetu, rehemu Baba, rehemu, rehema zako.
Bwana uturehemu, uturehemu, uturehemu Yesu turehemu.
Oh barabasaka, angalia mioyo yetu namna inavyokuhitaji, angalia kiu yetu namna ambavyo inakuhitaji.
Iye koriana mande ezada mrede bosia. Yesu turehemu.
Angalia pombe hizi Baba, hii familia wanajawa na pombe, aibu imekuwa kubwa Baba, hawana msaada Baba.
Yekoriana mande. Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, rehemu Baba,
Angalia Baba, angalia hii familia Baba, uzinzi umekuwa mwingi Baba, wana wote wanalia mbele za uso wako Baba.
uturehemu Baba, uturehemu Baba, uturehemu Baba, uturehemu Baba, uturehemu.
Tunaomba rehema zako Baba, tunaomba rehema zako Baba.
Yekoriana masakataya. Baba uturehemu, maana ni kwa rehema zako hatuangamii, maana ni kwa rehema zako hatuangamii.
Angalia hii familia, umaskini umejaa, kazi hazipatikani, maisha hayasogei, amani hakuna Baba, ndoa zinavunjika, shule hakuna Baba, ya karamanda Kabade.
Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, Turehemu Baba, uturehemu Yesu, turehemu wewe, ukirehemu huwa unagairi mabaya, huwa unagairi mabaya.
Oh, Baba yangu, Baba yangu, Baba, habari zako nimesikia ya kwamba rehema zako zinaondoa kiambaza.
Yesu turehemu, gairi mabaya kwenye mji huu, gairi mabaya kwenye mji huu Yesu.
Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunalia kwa habari ya rehema zako.
Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, Baba turehemu, Baba turehemu, Baba turehemu, Baba turehemu, rehemu mji wetu, rehemu nyumba zetu, rehemu miji yetu e Bwana, rehemu familia zetu e Bwana.
Tunahitaji kuwa na wewe Baba, hatutaki kuendelea kwenye huu mwaka kwa namna ambavyo tupo. Ndio maana tunaomba rehema zako Baba, turehemu. Angalia familia Baba zinavyogombana, amani hakuna, maisha magumu, addiction zimezidi, huzuni zimetanda, misiba inaongezeka.
Yesu turehemu, Yesu turehemu.
Oh, ndo kwanza Januari Baba, hatuna pa kwenda, tunakuja mbele ya uso wako Baba, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako.
Baba, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe. Wewe ukirehemu e Bwana, huwa unagairi mabaya. Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba gairi mabaya kwenye nyumba zetu, gairi mabaya kwenye maisha yetu, gairi mabaya kwenye miji yetu, gairi mabaya kwenye nchi zetu.
Usiku wa leo turehemu, usiku wa leo turidhie, usiku wa leo tusaidie Baba. Gairi, gairi Baba, hatuna msaada Baba, hatuna watu wa kutupigia kura, tuna wewe Baba, tuna wewe Baba.
Erakana masakataya. Baba we ukirehemu unagairi mabaya. Yesu turehemu, Baba turehemu, Baba uturehemu, rehemu mji huu, rehemu nyumba hii Bwana, rehemu ardhi hii Bwana, uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana.
Yanda kabade yadarabasakata ayamanda kabade ramanda kabade. Oh, Baba yangu, ninalia kuomba rehema zako, ninaulizia rehema zako.
Erakana masakataya, erakana mande, rehemu ardhi hii Bwana, rehemu mkoa huu e Bwana, uturehemu e Bwana.
Turehemu, turehemu, tukumbuke Baba, tukumbuke, tusaidie, tusaidie, tusaidie Baba.
Erakana masakataya, rehemu ardhi hii e Bwana, rehemu mji huu e Bwana.
Uso wako uwe nasi, uso wako uwe nasi.
Yekoriana masakataya, eriakana mande brede mosikataya, erakana masakataya.
Rehema zako zimefungwa na uso wako. Ukurehemu utatuangalia, ukirehemu utagairi mabaya, ukirehemu utatubadilishia status Baba.
Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu, uturehemu na ugairi mabaya, uturehemu na ugairi mabaya, uturehemu na uturidhie, uturehemu na uturidhie.
Oh, yanda kabade. Oh, moyo wangu umechoka na huzuni, moyo wangu umechoka na kuonewa, moyo wangu umechoka na maisha mabaya, moyo wangu umechoka na kuwategemea wanadamu.
Orakana masakataya, erakana masakataya.
Baba, leo narudi kwako Baba, siko peke yangu, niko na watu wote ndani ya saa ya maombi.
Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu, Yesu turehemu, Yekoriana masakataya, Yesu turehemu, Baba uturehemu, uturehemu, uturidhie, uturehemu, uturidhie, uturehemu, uturidhie, uturehemu, uturidhie.
Baba yangu, Baba, wewe Baba, wewe, ninaomba rehema zako. Riamanda, riamanda kabadi riakasata ya mande
Erakana masakataya, eriakona mande brede mosikataya.
riakamasata ya rehemu Baba, rehemu katikati ya ghadhabu yako, kumbuka rehema.
Yesu turehemu, Baba uturehemu, uturehemu, uturidhie, uturehemu, uturidhie. Oriakona masakataya, katikati ya ghadhabu Baba kumbuka rehema, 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 Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema.
Oh, Baba yangu, riakata oh, riakamasata. Rehema zako zitufunike, rehema zako zituangalie, rehema zako zituinue, rehema zako zitusaidie, rehema zako zitupeleke, rehema zako zitembee na sisi, rehema zako zituongoze.
Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu.
Ah, manda kabade aya masakata riaka masakata.
Yesu turehemu katikati ya ghadhabu.
Mimi na moyo wako mbele za Bwana, mimi na moyo wako mbele za Bwana.
Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema,
Mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu niangalie, mwambie Mungu badilisha hali yangu, badilisha maisha yangu, okoa familia yangu, ponya uzao wangu.
Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema katikati ya ghadhabu. Baba kumbuka rehema. Yesu badilisha hali yangu, badilisha maisha yangu.
Baba nikumbuke, nikumbuke, niangalie, Niangalie, nikumbuke, niangalie, nirehemu.
Yesu ni rehemu. Baba nikumbuke, Baba Baba niangalie, nikumbuke, niangalie, nirehemu.
Rakamasaka riamanda kabade.
Orakana masakataya.
Mimi na moyo wako mama yangu, mimi na moyo wako dada yangu, mimi na moyo wako kijana, mimi na moyo wako baba unaisikia, mimi na moyo wako wewe familia.
Yesu ni rehemu, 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 Baba unirehemu, Yesu ni rehemu.
Mwambie Mungu arehemu lango lenu, mwambie Mungu arehemu maisha yenu, mwambie Mungu arehemu, abadilishe.
Erakana masakataya.
Kaya kata, ana uwezo wa kubadilisha, ana uwezo wa kuinua, ana uwezo wa kufanya.
Baba unirehemu, Baba unirehemu. Wewe ukimrehemu mtu huwa unamridhia, huwa unamridhia.
Yekoriaka yekoriaka masakata yanda kabasaya randa kabasaka reko mandakaba rashada basaka oriamanda kabade ayamasakaya oriamanda kaba oriaka masaka oriamasaka oriamasataya ramashekoyo riakamasaka ramabababa.
Yesu ni rehemu na uniridhie, unirehemu na uniridhie, unirehemu na uniridhie. Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu. Erakana masakataya, eriakana masakataya, erapana masakataya, erakana masakataya.
Mwambie Mungu tumechoka kuzika ndani ya mwaka huu, turehemu. Mungu tumechoka kupoteza ndani ya mwaka huu, turehemu.
Yesu turehemu, Yesu turehemu. Erakana masakataya, yekoriana mande.
Mungu tumechoka kuaibika ndani ya mwaka huu, turehemu.
Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, nirehemu, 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 nirehemu.
Mungu tumechoka kuunguza ndani ya mwaka huu, turehemu. Mungu tumechoka kubaki kuwa zero ndani ya mwaka huu, turehemu. Mungu tumechoka kusindikiza wengine ndani ya mwaka huu, ni rehemu. Yanda kababa rakamasakata oriakamasaka oriakamasaka oriakamasakataya orakamasakata orakamasakataya.
Yesu nirehemu. Erakana masakataya, erabababababa, eriakana masakataya, erapana masakataya.
Mwambie Mungu rehemu uchumi wangu, rehemu maisha yangu.
Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu.
Rabababababa yekoramasakata yekorakamasakata oraka mandakabade yanda bababa yekoriakamasakata rekomasakata.
Rehemu maisha yangu, rehemu uchumi wangu, rehemu biashara yangu, rehemu e Bwana, rehemu kazi yangu, rehemu e Bwana, rehemu afya yangu, rehemu e Bwana. Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu.
Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote unaponisikiliza, sema maneno na mimi, sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya saa hii ya maombi.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya saa hii ya maombi.
Nami Bwana ninaomba rehema zako zinifunike.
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 Nami Bwana ninaomba rehema zako ziniokoe, rehema zako zinisaidie, rehema zako ziniponye, rehema zako zibadilishe maisha yangu katika jina la Yesu.
Nami Bwana ninaomba rehema zako ziniokoe, rehema zako zinisaidie, rehema zako ziniponye, rehema zako zibadilishe maisha yangu katika jina la Yesu.
Ninaomba rehema zako kwenye familia yangu, ninaomba rehema zako kwa wazazi wangu, ninaomba rehema zako kwa ndugu zangu, ninaomba rehema zako kwa uzao wa tumbo langu, ninaomba rehema zako kwenye nyumba yangu, ninaomba rehema zako kwenye malango ya nyumba yangu, ninaomba rehema zako kwenye ardhi ya nyumba yangu, ninaomba rehema zako kwenye anga langu, ninaomba rehema zako kwenye mipaka yangu.
Ninaomba rehema zako kwenye familia yangu, ninaomba rehema zako kwa wazazi wangu, ninaomba rehema zako kwa ndugu zangu, ninaomba rehema zako kwa uzao wa tumbo langu, ninaomba rehema zako kwenye nyumba yangu, ninaomba rehema zako kwenye malango ya nyumba yangu, ninaomba rehema zako kwenye ardhi ya nyumba yangu, ninaomba rehema zako kwenye anga langu, ninaomba rehema zako kwenye mipaka yangu.
Rehema zako Bwana zifunike moyo wangu, rehema zako Bwana zifunike nafsi yangu, rehema zako Bwana zifunike mwili wangu, rehema zako Bwana ziongoze maisha yangu katika jina la Yesu.
Rehema zako Bwana zifunike moyo wangu, rehema zako Bwana zifunike nafsi yangu, rehema zako Bwana zifunike mwili wangu, rehema zako Bwana ziongoze maisha yangu katika jina la Yesu.
Ninaomba rehema zako zitembee na mimi, ninaomba rehema zako ndani ya mwaka huu wa 2025.
Ninaomba rehema zako zitembee na mimi, ninaomba rehema zako ndani ya mwaka huu wa 2025.
Ninaomba rehema zako kwenye mwezi huu wa kwanza, ninaomba rehema zako kwenye mwezi wa pili, ninaomba rehema zako kwenye mwezi wa tatu katika jina la Yesu.
Ninaomba rehema zako kwenye mwezi huu wa kwanza, ninaomba rehema zako kwenye mwezi wa pili, ninaomba rehema zako kwenye mwezi wa tatu katika jina la Yesu.
Naulizia rehema zako zenye kibali kisichozuilika.
Naulizia rehema zako zenye kibali kisichozuilika.
Naulizia rehema zako zinazofanya mtu uweze kuridhiwa.
Naulizia rehema zako zinazofanya mtu uweze kuridhiwa.
Ninaulizia rehema zako kwenye malango yangu.
Ninaulizia rehema zako kwenye malango yangu.
Baba mwema, Mungu mwaminifu, ninaomba rehema zako ndani ya mwezi wa nne.
Baba mwema, Mungu mwaminifu, ninaomba rehema zako ndani ya mwezi wa nne.
Ninaomba rehema zako ndani ya Mwezi wa tano, ninaomba rehema zako ndani ya mwezi wa sita.
Ninaomba rehema zako
Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia rehema zako juu ya maisha yangu, ninaachilia rehema zako kwenye ardhi yangu, ninaachilia rehema zako kwenye makosa yangu ndani ya hii miezi sita, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita. Rehema zako zinifunike, rehema zako ziniinue katika jina la Yesu. Haya, omba rehema ndani ya hiyo miezi sita katika huu mwaka. Randa kabashata, tunaomba rehema zako ndani ya hii miezi sita, tunaomba rehema zako ndani ya hii miezi sita, ndani ya huu mwezi wa kwanza, naitia rehema zako katika jina la Yesu. Naomba rehema zako kwenye mwezi wa pili katika jina la Yesu. Ninaomba rehema zako kwenye mwezi wa tatu. Randa kabababa oria kama sakataya oria manda kabasha oria kama sakata. Baba, tunaomba rehema zako kwa rabashanda kabade ria kama saka oria kamanda kabade ria kama saka ora kama sata oria kamanda kabade rakabababa ora kabababa oya kabasakataya ora kamanda kababa ora kamasakata ria kamasakata oria kamanda kabade rabashataya rakamasakataya orakamasakata orakamasata rabasha rakabasha rakabababa rakabasa ramanda kabade yanda kababa rakamanda rakaba rakababa rakamasata rianda kabade ramasakataya riabada kabade rianda kababa baba rabashanda kaba karabashada baba randa kababa baba ria kababa baba saka yendo koriamanda reko masakata yekoriamanda saka. Sema Bwana Yesu, naomba rehema zako kwenye mwezi wa saba. Bwana Yesu, naomba rehema zako kwenye mwezi wa nane. Rakanda kabade, naomba rehema zako kwenye mwezi wa tisa. Bwana Yesu, ninaomba rehema zako kwenye mwezi wa 10. Baba uturehemu, Baba uturidhie, Baba uturehemu, Baba utupe kibali, Baba uturehemu, uso wako utuangalie, Baba uturehemu, Baba utuhurumie. Ninaomba rehema zako kwenye mwezi wa 11. Baba, ninaomba rehema zako kwenye mwezi wa 12. Baba rehemu mwaka huu wa 2025. Baba, ninaomba urehemu kwenye hiyo miezi sita mingine, mwezi wa saba mpaka mwezi wa 12. Ninaomba rehema zako juu ya dhambi zote, ninaomba rehema zako juu ya makosa yote, ninaomba rehema zako juu ya maovu yote, ninaomba rehema zako juu ya ubaya wote katika jina la Yesu. Baba, niridhie kwenye hii miezi 12. Baba, niridhie kwenye hii miezi 12. Kibali chako kinifunike kwenye hii miezi 12 katika jina la Yesu. Ninaomba rehema zako zilizojawa na msamaha, ninaomba rehema zako zilizojawa na upatanisho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Yesu, Bwana Yesu, naomba rehema zako katika jina la Yesu. Ninaomba rehema zako. Haya, nenda mbele za Mungu, omba rehema ndani ya mwezi wa 7 mpaka wa 12. Randa kabade Yanda kababa, ninaomba rehema zako ndani ya mwezi wa 7.
jina la Yesu.
Risha taya reko mashada riaka masaka rakamanda kaya reko masaka taya kwa ajili ya mwezi wa 8. Randa kabasaka kwa ajili ya mwezi wa 9. Randa kabashaka kwa ajili ya mwezi wa 10. Rianda kababashaya kwa ajili ya mwezi wa 11. Yanda kabababa kwa ajili ya mwezi wa 12. Randa ka rabadaba rabababa Rakabashanda, oyakabababa, rabababa, rayabababa, rababababa, rakamandakaba, rababababa, rakamababa, rakamasakata.
Naomba rehema zako, rehema zako kwenye miezi 6 ya pili. Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Erakana masakataya. Baba unirehemu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Sema Bwana Yesu, neno lako linasema ni huruma zako ya kwamba hatuangamii, na ni huruma zako ya kwamba tunakuwa salama, ni huruma zako ya kwamba hatuangamii, na ni rehema zako ya kwamba tupo salama ndani ya miezi 12, ndani ya mwaka huu.
Bwana Yesu, neno lako linasema ni huruma zako ya kwamba hatuangamii, na ni huruma zako ya kwamba tunakuwa salama, ni huruma zako ya kwamba hatuangamii, na ni rehema zako ya kwamba tupo salama ndani ya miezi 12, ndani ya mwaka huu.
Tunaomba Bwana huruma zako zitufunike, rehema zako zitufunike, huruma zako zitufunike, rehema zako zitufunike.
Tunaomba e Bwana, huruma zako zitufunike, rehema zako zitufunike, huruma zako zitufunike, rehema zako zitufunike.
Natamka tuko salama ndani ya mwezi wa kwanza, natamka tuko salama ndani ya mwezi wa pili, natamka tuko salama ndani ya mwezi wa tatu, natamka tuko salama ndani ya mwezi wa nne, natamka niko salama ndani ya mwezi wa tano, natamka niko salama ndani ya mwezi wa sita, natamka niko salama ndani ya mwezi wa saba, natamka niko salama ndani ya mwezi wa nane, natamka niko salama ndani ya mwezi wa tisa, natamka niko salama ndani ya mwezi wa 10, natamka niko salama ndani ya mwezi wa 11, natamka niko salama ndani ya mwezi wa 12, natamka niko salama ndani ya lango la mwaka 2025, natamka niko salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Natamka tuko salama ndani ya mwezi wa kwanza, natamka tuko salama ndani ya mwezi wa pili, natamka tuko salama ndani ya mwezi wa tatu, natamka tuko salama ndani ya mwezi wa nne, natamka niko salama ndani ya mwezi wa tano, natamka niko salama ndani ya mwezi wa sita, natamka niko salama ndani ya mwezi wa saba, natamka niko salama ndani ya mwezi wa nane, natamka niko salama ndani ya mwezi wa tisa, salama ndani ya mwezi wa 10, salama ndani ya mwezi wa 11, natamka niko salama ndani ya mwezi wa 12, natamka niko salama ndani ya lango la mwaka 2025, natamka niko salama katika jina la Yesu.
Ndani ya mwaka 2025 natamka niko salama.
Ndani ya mwaka 2025 natamka niko salama.
Randa kabade jenda kabababababa riakamasakataya rekomasakaramanda kabade rakamasakataya o rakamasakataya yanda kabade.
Rakana masakataya, erapana masakataya, erababa, eriakana masakataya, rapakorobosika, erakana masakataya.
Roho Mtakatifu ananiambia tunyanyue maombi yetu ambayo tumeyasema tutayaomba kuanzia mwezi wa kwanza, yale maombi 16. Kwa hiyo unajua na wewe unayenisikiliza unayo, rudi kwenye yale maombi tuyatamkie rehema, ombi la kwanza mpaka ombi la 16. Roho Mtakatifu ananielekeza sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninayanyanyua maombi haya ambayo tunayo kwenye saa ya maombi, ambayo Bwana tumesema ndani ya mwezi huu tutaenda kuyaomba, nasi tunaomba rehema zako kwenye haya maombi, tunaomba rehema zako kwenye haya maombi, tunaomba rehema zako kwenye ombi la kwanza, tunaomba rehema zako kwenye ombi la pili, tunaomba rehema zako kwenye ombi la tatu, tunaomba rehema zako kwenye ombi la nne, tunaomba rehema zako kwenye ombi la tano, tunaomba rehema zako kwenye ombi la sita, tunaomba rehema zako kwenye ombi la saba, tunaomba rehema zako kwenye ombi la nane, tunaomba rehema zako kwenye ombi la tisa, tunaomba rehema zako kwenye ombi la 10, tunaomba rehema zako kwenye ombi la 11, tunaomba rehema zako kwenye ombi la 12, tunaomba rehema zako kwenye ombi la 13, tunaomba rehema zako kwenye ombi la 14, tunaomba rehema zako kwenye ombi la 15, tunaomba rehema zako kwenye ombi la 16.
Ninayanyanyua maombi haya ambayo tunayo kwenye saa ya maombi, ambayo Bwana tumesema ndani ya mwezi huu tutaenda kuyaomba, nasi tunaomba rehema zako kwenye haya maombi, tunaomba rehema zako kwenye haya maombi, tunaomba rehema zako kwenye ombi la kwanza, tunaomba rehema zako kwenye ombi la pili, tunaomba rehema zako kwenye ombi la tatu, tunaomba rehema zako kwenye ombi la nne, tunaomba rehema zako kwenye ombi la tano, tunaomba rehema zako kwenye ombi la sita, tunaomba rehema zako kwenye ombi la saba, tunaomba rehema zako kwenye ombi la nane, tunaomba rehema zako kwenye ombi la tisa, tunaomba rehema zako kwenye ombi la 10, tunaomba rehema zako kwenye ombi la 11, tunaomba rehema zako kwenye ombi la 12, tunaomba rehema zako kwenye ombi la 13, tunaomba rehema zako kwenye ombi la 14, tunaomba rehema zako kwenye ombi la 15, tunaomba rehema zako kwenye ombi la 16. Baba, asante kwa sababu kwa rehema zako tutakuwa salama, na kwa rehema zako utajibu mahitaji yetu yote, utajibu maombi yetu yote, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa sababu kwa rehema zako tutakuwa salama, na kwa rehema zako utajibu mahitaji yetu yote, utajibu maombi yetu yote, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Baba mwema, asante kwa ajili ya kila mtu ambaye anaomba sasa hivi kwenye saa ya maombi. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, na Mungu ninawanyanyua watoto wako wote Bwana. Asante kwa sababu rehema zako ni nyingi mno, na asante kwa ajili ya rehema zako zimetufunika. Asante kwa ajili ya huruma zako zimetuangalia. Baba, kila mtu aliyenyanyua mikono saa hii, e Bwana, anayo mahitaji ndani ya moyo wake, anayo mahitaji ndani ya maisha yake ambayo Mungu anatamani umsaidie. Basi Mungu, kwenye siku ya leo ya rehema, ninaomba Mungu kamrehemu juu ya maombi yake.
Ninaomba Mungu kamrehemu juu ya mahitaji yake. Ninaomba Mungu kamrehemu juu ya vyote ambavyo anavihitaji katika jina la Yesu. Mungu, angalia watu wote e Bwana ambao wako ndani ya saa ya maombi, angalia ndani ya mioyo yao Mungu, shauku walio nayo, mahitaji walio nayo, vilio walivyo navyo, machozi walio nayo, huzuni walizo nazo. Baba, ninaomba rehema juu yao. Baba, ninaomba rehema juu yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba rehema juu yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, kila mtu ambaye amekunyanyulia moyo wake, kila mtu ambaye amekunyanyulia moyo wake, ambaye Mungu anaitia rehema zako saa hii, Baba ninaomba umjibu, Baba ninaomba umjibu, Baba ninaomba umrehemu. Neno lako linasema ukiturehemu unaturidhia, ukituridhia tunapata kibali mbele zako. Tukikipata kibali Mungu, hakuna kitu ambacho kinatukwamisha Baba mbele zako. Baba, ninaomba rehema juu ya watu wote. Baba, ninanyanyua mahitaji yao. Baba, ninanyanyua mahitaji yao mbele zako. Baba, ninaomba uwarehemu. Baba, ninaomba uwarehemu. Rehemu mahitaji yao Bwana Yesu. Rehemu shauku zao Bwana Yesu. Rehemu nia zao Bwana Yesu. Angalia nafsi zao Bwana. Angalia vilio vyao Bwana. Wengine Mungu, kwa vinywa vya midomo yao hawawezi kuelezea masikitiko yao, hawawezi kuelezea mambo ambayo wanayakabili, lakini Mungu unaweza kuona machozi, lakini Mungu unaweza kusikia migugumio, lakini Mungu unaweza kusikia sikitiko katikati ya rehema hizi. Baba, angalia mioyo yao uturehemu, angalia mioyo yetu uturehemu, angalia mahitaji yetu uturehemu. Mbali ya maombi haya 16, watu wanayo mahitaji yao ya siri, watu wanazo huzuni za siri. Mungu ninaomba uturehemu. Mungu ninaomba utusaidie. Rehemu lango la familia hii inayosikiliza maombi haya. Rehemu huyu mtu ambaye anasikiliza maombi haya. Mungu umesema katikati ya kiti changu cha rehema, hapo palipo na makerubi ya wawili, mimi Mungu nitazungumza nawe, mimi Mungu nitakusaidia. Baba, hatuna mahali pengine pa kwenda, lakini tunao uwezo wa kusogea mbele ya kiti chako cha rehema. Mtu wa Mungu, nguvu za Mungu zimetufunika. Hakikisha na wewe unaomba, napoomba mwambie Mungu, nimesogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninao ujasiri sasa, ninao ujasiri sasa, ninao ujasiri sasa wa kuomba rehema mbele zako, wa kuliitia jina lako sasa, la kuomba juu ya mambo yanayonikabili.
Sogea kwenye kiti chako cha rehema, e Bwana. Ninao ujasiri sasa, ninao ujasiri sasa wa kuomba rehema mbele zako, wa kuliitia jina lako sasa, wa kuomba juu ya mambo yanayonikabili.
Wewe Mungu ni mwaminifu, umejaa rehema na neema, umejaa na penzi na kweli.
Wewe Mungu ni mwaminifu, umejaa rehema na neema, umejaa na penzi na kweli.
Nami naleta mahitaji yangu Baba, ninaomba unirehemu.
Nami naleta mahitaji yangu Baba, ninaomba unirehemu.
Baba, ninaomba unirehemu.
Baba, ninaomba unirehemu.
Wewe ukiturehemu unaturidhia, wewe ukiturehemu unatuchagua, wewe ukiturehemu unatuhamisha kutoka kwenye utumwa mpaka kwenye starehe, unatuhamisha kutoka kwenye vifungo mpaka kwenye uhuru.
Wewe ukiturehemu unaturidhia, wewe ukiturehemu unatuchagua. Ere baba baba baba, erakana masakataya. Yesu turehemu, Yesu turehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu.
Wewe ukiturehemu unatufungua minyororo, wewe ukiturehemu unatutoa kwenye magereza, wewe ukiturehemu unatupa usingizi kwenye vitanda vyetu.
Yekoriana masakataya. Yesu turehemu. Baba, kutana na mahitaji yangu. Yesu nirehemu, kutana na mahitaji yangu.
Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako.
Yesu nirehemu. Ninaomba rehema zako Bwana, ninaomba rehema zako e Bwana, ninaomba rehema zako e Bwana, ninaomba rehema zako e Bwana.
Yanda kabade, yanda kabade, randa kababa baba. Baba, asante maana umesikia maombi yetu.
Yesu nirehemu.
Baba, asante maana umetupa ujasiri ya kwamba leo ikiwa ni siku ya kwanza, umeturehemu maombi yetu, umerehemu maisha yetu, umerehemu majina yetu, umerehemu kazi zetu, umerehemu uchumi wetu, umerehemu mahitaji yetu, umerehemu maisha yetu, umefuta makosa yetu, umetupa haki Baba, umeondoa mashtaka mbele zako, umeondoa mashtaka mbele zako, umefungua vifungo ambavyo shetani alivitufunga katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mahali unaponisikiliza, weka mkono wako kichwani, nami ninaweka mkono wangu kwako. Neno la Mungu linasema nitalituma neno, nalo neno litaenda na litatutoa kwenye maangamizi. Nami ninasimama kama kuhani wa Bwana. Saa hii ninalituma neno la rehema kwenye familia yako. Saa hii ninalituma neno la rehema kwenye kichwa chako. Saa hii ninatuma neno la rehema kwenye nyumba yako. Saa hii ninatuma neno la rehema kwenye maisha yako. Saa hii ninatuma neno la rehema kwenye nyumba unayonisikia. Saa hii ninatuma neno la rehema juu yako ukiwa umeweka mkono kichwani. Hiyo ni ishara ya mkono wa Mungu kuwa juu yako. Nami ninatamka katika jina la Yesu ya kwamba mkono wa Mungu uko ndani ya nyumba yako. Nami ninatamka katika jina la Yesu ya kwamba huruma za Mungu ziko katika nyumba yako. Nami ninatamka katika jina la Yesu ya kwamba rehema za Mungu zimeingia nyumbani mwako. Nami ninatamka katika jina la Yesu Kristo, nikiwa kama kuhani, ninasimama kwenye zamu yangu, ninasimama katikati ya malango. Muda huu nimesimama kwenye lango la familia yako. Muda huu nimesimama kwenye lango la nyumba yako. Muda huu nimesimama kwenye lango la ukoo wako. Mungu, muda huu nimesimama kwenye lango la mji wako. Ninatamka rehema zimeingia malangoni, rehema zimefika malangoni, rehema za Bwana zimefika malangoni. Nami ninakutangazia hautaangamia, nami ninakutangazia hautaanguka, nami ninakutangazia hautaaibika, nami ninakutangazia hautapotea, nami ninakutangazia hautakaa mahali ambapo wanataka adui zako, kwa maana Bwana amekurehemu, kwa maana Bwana amekurehemu, kwa maana Bwana amekuzukia, kwa maana Bwana amekuja kwako, maana Bwana amefurahishwa nasi, maana tumeweka ufalme wake kwanza, tumemweka yeye kwanza, tumekazana kutengeneza mahusiano yetu na yeye kwanza. Yanda kaba baba, ninaona nguvu za Mungu kwenye malango, ninaona nguvu za Mungu kwenye malango, ninaona nguvu za Mungu kwenye malango, ninaona nguvu za Mungu kama ndimi za moto kwenye malango. Nami ninakutangazia kama kuhani wa Bwana, nami ninakutangazia kama kuhani wa Bwana, ukiwa umeweka mkono wako kichwani, hiyo ni ishara na hiyo ni alama ya kwamba mkono wa Bwana uko juu yako, mkono wa Bwana uko juu ya afya yako, mkono wa Bwana uko juu ya mali zako, mkono wa Bwana uko juu ya vitu vyako, mkono wa Bwana uko juu ya uchumi wako. Ndakamanda kabade, ukiwa umekanyaga miguu yako kwenye ardhi, nami nikiwa nimekanyaga miguu yangu kwenye ardhi, ninatamka ya kwamba ardhi ya nyumbani kwenu imerehemiwa, ardhi ya malango ya nyumbani kwenu imerehemiwa. Tazama mapooza yanaondoka, tazama chipukizi linakuwa, tazama chipukizi linazuka. Nami ninatamka linaota chipukizi kwenye nyumba yenu, linatoka chipukizi kwenye nyumba ya Yese, linatoka chipukizi kwenye kabila lenu, linatoka chipukizi kwenye ukoo yenu. Randa kababa rakamanda kabayani, ninatamka na kutabiri ya kwamba Bwana amekurehemu, ya kwamba Bwana amekurehemu, ya kwamba Bwana amekusikia. Ninatamka na kutabiri. Yanda kabade randa kababa rakamanda kabade yakataya. Mungu akikurehemu anakuponya. Kwa hiyo chochote unachouma Bwana anakuponya. Mungu akikurehemu anakuponya. Kwa hiyo chochote unachouma Bwana amekuponya. Mungu akikurehemu anakusamehe. Kwa hiyo chochote kinachokuuma ndani ya moyo wako ya dhambi, natamka umesamehewa. Chochote kinachokutia mashaka kwenye moyo wako, natamka kimeondolewa. Kwa sababu rehema za Bwana ni huruma za Bwana. Kwa sababu rehema za Bwana ni neema za Bwana. Kwa sababu rehema za Bwana ni furaha za Bwana. Kwa sababu rehema za Bwana ni kuongezwa kwa Bwana. Kwa sababu rehema za Bwana ni utukufu wa Bwana. Kwa sababu ameturehemu, basi utukufu wake umekuja. Kwa sababu ameturehemu, basi utukufu wake ametuona. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Muda huu ninapoomba, weka mkono wako mahali unapoumwa. Mungu amenipa neema kuombea mtu anayeumwa sasa hivi. Weka mkono wako mahali unapoumwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya rehema zako. Na rehema zako zinapokuja, Mungu unatupa kibali. Maana yake umeturehemu, ndio maana umetupa kibali cha kutuponya sasa. Mungu, ninatamka uponyaji kwa mtu yoyote anayeumwa sasa hivi. Katika jina la Yesu, pokea uponyaji mahali popote unapoumwa. Pokea uponyaji mahali popote unapoumwa. Katika jina la Yesu Kristo, natamka uwe mzima sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Baya, mshukuru Mungu mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya rehema zako na asante kwa ajili ya fadhili zako.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa kutupa neema siku ya leo.
Amen. Amen.
Tunakushukuru e Mungu Mwokozi.
Amen.
Bwana Yesu, tunasema asante. Mungu, tunakushukuru kwa rehema zako.
Amen.
Asante wewe ambaye ulikuwa umeshiriki maombi pamoja nasi, na haya maombi utakwenda kuyasikiliza usiku wa leo, na hata utakapokwenda kulala utakwenda kuyaplay yaendelee kuendelea kuomba, lakini hata kesho pia utaomba maombi haya, na kuanzia siku ya kesho klipu zingine zitakujia Ambazo tutakuwa tumeanza maombi yetu rasmi. Amen. Asante na Mungu akubariki sana.